Mtu akipata maisha mazuri, Mwafrika anafikiri kwamba lazima yule mtu awe kwamba ameenda kuzimu. Umesikia watu wanasema hivyo? Wengine wanasema amekuwa devil worshipper. Hatuamini ya kwamba mtu anaweza akafanikiwa, kwamba mtu anaweza akaishi maisha mazuri tu, akaendesha gari mzuri, akapata nyumba mzuri, akafanya biashara tu na biashara ikaendelea bila ya kwamba kuna kitu kibaya ambacho amekifanya. Na kila wakati ya kwamba Mwafrika amewekwa katika hali ya kukua apologetic, yani anakuwa ni mtu wa kutaka kujieleza sana kwa njia ya utajiri, na watu kila wakati wanajaribu kujuza, na hii tunaiona katika kila habari za kila siku. Ukienda kwa makanisa mara nyingi unapata watu ambao wamefanikiwa. Hata wakati mwingine unasikia tu labda alikuwa ni mwimbaji amefanikiwa tu kidogo, unasikia watu mara moja wanaanza kusema hey, amekuwa kwenye vikundi fulani hivi vya siri, labda ameanza kufanya mambo hii na hii na hii, labda ni mtu tu anafanya biashara yake na amefanikiwa. Hapana, hakuna jinsi biashara inaweza kuwa inaendelea namna hiyo, labda amefanya kitu fulani. Na hii ni kitu ambacho kimekuwa miongoni mwetu. Nimejaribu kutazama hata filamu ambazo zinatengenezwa na ndugu zetu. Napenda sana wa Nigeria na movies ambazo wanatengenezea, wana make pride, wanatupatia kiburi ya kuwa Afrika, wanafanya kazi nzuri sana. Lakini mojawapo ya vipindi vyao utaweza kuangalia, utapata kwamba mara nyingi ile message ambayo inapeanwa ni kwamba Mwafrika, hii kitu iko embedded nafikiri ndani ya DNA yetu ya kwamba mtu hawezi kupata pesa tu bila ya kwamba ako involved kwa cult fulani mbaya. Mtu hawezi akafanikiwa tu bila ya kwamba ana shady deals. Na nimekaa chini nikajiuliza, why is this? Kwa nini? Na tumetembea ulimwengu huu, mahali pengine tunapata kwamba ni jambo la kawaida watu kufanikiwa, ni jambo la kawaida watu kutengeneza hela, ni jambo la kawaida watu kukuwa na sifa kubwa tu ulimwenguni. Na ni mara chache sana unapata kwamba watu wanakaa wakijiuliza uliza, alifanya nini, aliua nani. No wonder unapata hata kwamba unasikia watu wanaongea vitu vya ajabu ya kwamba watu wanaamini ya kwamba wakipeana viungo sijui vya zeluzelu, yani hawa ndugu wetu ambao ni sijui wanaitwa namna gani, sio lakini wanaita kasa. Yani wakipeana hizo viungo watakuwa matajiri. Wengine wanaambiwa sijui wakipeana wazazi wao watakuwa matajiri. Wengine wanaambiwa wakipeana wake zao watakuwa matajiri. Wengine wanaambiwa vitu za fani fani. Ndugu zangu, utajiri unapatikana kwa kutumika. Biblia inasema kwa wale ambao wanaamini ndani ya Biblia ya kwamba umemuona mtu wa bidii, yani mtu ambaye anaamuka asubuhi na mapema na kufanya kazi kwa bidii yake, atakaa miongoni mwa watu wakubwa. Nasema ya kwamba wale ambao hawafanikiwi katika maisha yao ni wavivu. Hapana. Najua mahali ambapo watu ni wavivu tu sana, lakini wana maisha mazuri kwa sababu ya zile sera na ile structure ambazo serikali zao zimewekwa. Vizingiti vya umaskini wetu mara nyingi, hata kama tuko katika nchi ambazo ni tajiri sana, ambazo ziko na kila kitu, lakini watu ni masikini, zinategemea na ile misingi mbaya ya uongozi ambayo tuko nayo, lakini pia inategemea na ile mapenzi yetu kwa umasikini. Kuna vile ambao tumecherish ule umasikini. Na katika kule kupitapita kwangu nilianguka kwenye barua moja hivi, barua ya mtu anaitwa Leopold. Leopold huyu jamaa alikuwa ni mfalme wa nchi ya Ubelgiji, na ambaye hatimaye aliweza kujichukulia nchi ya Kongo kama nchi yake katika ile miaka ya 1885 wakati ambao alikuwa anagawanya bara la Afrika. Na huyu ndugu kuna barua ambayo aliandika ambayo wanasema ilikuwa ni speech, ilikuwa ni hotuba yake, alikuwa anaongea na missionaries ambapo walikuwa wanaenda kwenye kazi ya injili barani Afrika. Nilizani kwamba ni jambo la umuhimu sana tuweze tukashiriki pamoja barua hii, manake barua hii ina majibu mengi ya maswali ambayo nimeyauliza hapa, na watu wengi wanajaribu ku discuss juu ya Authenticity ya barua hii kama ni ya ukweli, kasi ya ukweli, lakini inafanana sana na ile picha ya maisha ambayo tunaishi barani Afrika kwa kijumla. Hatimaye niwasomee ujumbe huu ambao iko kwa Kifaransa, nitaisoma kwa Kifaransa, ambao inaonekana kwamba alipeana ujumbe ule tarehe 12 mwezi wa Januari mwaka wa 1883, yani 1883 au 1883, right? Anasema hivi, nasoma kwa Kifaransa na tafsiria kwa Kiswahili. Anasema: Révérend Père et chers compatriotes, soyez les bienvenus dans cette grande patrie du Congo belge. Anawaambia wachungaji na mishonari, karibuni sana katika hii nchi yetu kubwa ambayo ilikuwa inaitwa wakati ule kama Congo Belge. La tâche qui vous est confiée à remplir est très bien délicate et demande beaucoup de tact. Kwamba kazi ambayo mmepewa kuifanya ni kazi iliyo ngumu ambayo pia inahitaji ujanja. Prêtres et pasteurs, padiri na wachungaji, vous venez certes pour évangéliser, mais votre évangélisation doit s'inspirer de votre grand principe. Mnakuja kweli ni kuhubiri habari njema, lakini hiyo injili yenu lazima ikumbuke habari hii kubwa, avant tout les intérêts de la métropole, kwamba katika kila mnakifanya faida ya kule kwe mnatoka ndio ya kwanza, sio mambo ya injili. Le but principal de votre mission au Congo n'est pas donc point d'apprendre aux nègres à connaître Dieu. Kwamba muelewe vizuri ninyi wachungaji, wainjilisi na mishonari ambao mumekuja hapa barani Afrika, ya kwamba kazi kubwa ambayo imewaleta hapa sio kwa kuwafanya hawa watu niggers, watu weusi kumjua Mungu. Anadai ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres, kwamba wanamjua tayari huyu Mungu tangu akiwa kutoka kwa mababu zao tayari hawa Waafrika walikuwa wanamjua Mungu. Mais votre évangélisation doit s'inspirer de notre grand principe, avant tout les intérêts de la métropole. Lakini sasa ninyi watu mkija hapa lazima muelewe ya kwamba kazi yenu iliyo kubwa ni kuhakikisha ya kwamba faida za nchi iliyowatuma ndio kitu ya kwanza. Les Africains connaissent déjà depuis leurs ancêtres, ils parlent et se soumettent à Mungu. Kwamba Waafrika hawa msijidanganye kwamba ndio mnakuja kuwafundisha habari njema, manake tayari wanamjua Mungu kutoka kwa mababu zao, na tayari wanamjua na wanamheshimu na wanamuombaga huyu Mungu. Nzambi, Zakomba, Mukulukulu, etc. Alikuwa amejua mpaka majina yale ambayo tunayatumia kwa kumtaja Mungu. Ekesesha encore. Anataja hayo majina, anataja Mungu kwa Kiswahili, Nzambi, Zakomba, Mukulukulu, etc. Na nasema na kuendelea na wengine ambao mimi siwajui. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter sont des actes mauvais. Ati anajua ya kwamba kuua, kuiba, kulala na mke wa wenyewe, kushuhudia uongo kwamba ni vitendo vibaya. Kwa hivyo wanajua hiyo maneno hawaifanyangi, na hivyo basi haiko ndio mtakuja kuwafundisha hiyo maneno. Ayons le courage de l'avouer. Lazima tukue wa kweli na sisi wenyewe. Leopold anasema, vous venez non pas pour les apprendre à connaître Dieu. Hamukuji ninyi kuwafundisha kumjua Mungu, maanake walishamjua tayari huyo Mungu. Votre rôle essentiel que l'enseignement est de faciliter la tâche aux administrateurs, aux industriels. Kwa hivyo kazi yenu ninyi wa missionari, wachungaji na mapadri ni kuwarahisishia wale viongozi ambao tumewatuma na wale ambao wanakuja kuweka viwanda, muwarahisishie kazi yao ikuwe rahisi. C'est donc dire que vous interpréterez l'évangile de façon qui serve mieux Protéger nos intérêts dans cette partie du nation du monde. Kwa hivyo mtajaribu kutafuta maandiko katika Biblia, mtafutie ile maandiko ambayo si ya kuwaokoa, si ya kuwasaidia wamjue Mungu, lakini ile maandiko ambayo inatetea faida zetu sisi ambao tumewatuma hapa kwenye mnakuja kuhubiri. Pour ce faire, vous veillerez entre autres à désintéresser nos sauvages noirs. Hiyo ni ya muhimu sana, hii anazungumzia hapa. Pour ce faire, vous veillerez entre autres à désintéresser nos sauvages noirs des richesses dont regorge leur sol et sous-sol pour éviter qu'ils s'y intéressent. Kazi yenu moja kubwa mtafanya katika kuhubiri, mjikaze sana mishonari na wainjilisi na wachungaji na mapadri kuwafanya hao hizi ng'ombe hawa wanyama wa Afrika, na vile ndio anatuita wanyama huyu jamaa. Hawa wanyama wasikuwe na shauku yoyote na utajiri wao, wasijaribu kwa vyovyote vile kukuwa interested na utajiri wa nchi zao, wasijishughulishe hata na utajiri ambao uko ndani ya udongo wa kwao. Qu'ils ne nous fassent pas une concurrence meurtrière, na mufanye chochote muwezacho kwamba wasijaribu hata siku moja kuweza kujiinua wakafanya competition na sisi hata siku moja. Déloger de cette patrie afin qu'on s'enrichisse, ili kwamba wasipate uwezo ya kutufukuza katika hizi manchi zao, manake ndio njia moja tuko nayo sisi ya kujitajirisha. Ukipata kipengele anasema mutafute, mufanye kila kitu, mutafute maandiko, mutafute jinsi mnaweza mkawafanya hao majamaa wasijishughulishe kwa vyovyote vile na utajiri ambao uko katika nchi zao na utajiri ambao uko katika udongo wao. Wakae tu pale wanajishughulisha na mambo ya mbinguni, quote in quote, na ninyi mkipora na mkaleta mali yale katika nchi ambazo zimewatuma ambao wanaita hapa metropole. Votre connaissance de l'évangile vous permettra facilement de trouver des textes recommandant faisant à aimer la pauvreté. Kwa hivyo mtumie Injili, mtafute maandiko katika Biblia ambayo yatawafanya Waafrika waweze kupenda umasikini. Nafikiri lile swali ambalo nimeanza nalo limeanza kupata majibu, na nawapatia bayana ya mashairi ambazo watawapatia Waafrika hawa na watahakikisha zimeingia kwa misingi yao. Sijui kuhusu nchi zingine, lakini kweli hii Kongo ambayo jamaa alikuwa ndani, hii maandiko yako na nguvu kwa misingi ya watu, na ndio maana labda baada ya miaka 60 ya ukombozi nchi iko tu pale pale, watu wako kama tu sijui. Heureux les pauvres en esprit, ati mwatafutie maandiko kama haya, heri masikini wa roho, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Anapatia andiko lingine, ni rahisi ngamia kuingia katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Vous ferez tout pour que les nègres aient peur de s'enrichir pour mériter le ciel. Mufanye kila kitu, mufanye mtu mweusi aogope kukuwa tajiri, apende umasikini, kwamba akikuwa masikini ndio ataenda mbinguni. Na hii naiona katika imani ya baadhi yetu, na hii naiona katika ule mapenzi tuko nayo ya umasikini. Sijui ilikuwaje mbele hawa jamaa wajakuja mbele 18th century, sijui ilivyokuwa, lakini nadhani kwamba baada ya ile wakati, manaki hii waliifunza kwa makanisa, hii waliifunza kwa shule, hii wameifunza kwenye
Welcome to Dador.com. Dador is a platform where you can buy and sell anything, anytime, anywhere.
Purchase your tracks today.
Making money easy way.
It's swift, secure, and easy. Dadu.org, transforming lives.